Kila mtu anatamani siku moja afanikiwe na kuwa mtu fulani mwenye mafanikio makubwa. Tumaini hilo halifi hata siku moja, iwe kwa kijana au mzee. Na kwa mantiki hiyo, ndiyo maana watu wanapambana kufanya kazi kutwa kucha ili mradi waitimize ndoto hiyo. Ingawa kikwazo cha wengi ni kujua wanaifikiaje ndoto hiyo. Leo nakupa siri 11 za mafanikio ambazo kila unayemwona amefanikiwa ujue amezizingatia siri hizo. Namba 1, jifunze jinsi ya kuzungumza mbele ya watu wengine. Fahamu kuzungumza mbele ya watu wengi, hususan kuzungumza mambo yenye maana bila kuwa muongo au mwenye lugha ya kuuzi. Njia bora ya kujifunza ni kusikiliza watu waliofanikiwa wanavyozungumza ama kushiriki madarasa yanayofundisha jinsi ya kuwa mzungumzaji bora. Namba 2, wasaidie wengine. Watu wengi huzania wakiwanyima nafasi wengine ndio wao watapata vingi na kuwafanya wenzao wasifanikiwe, lakini huwa ni kinyume chake, kwa kuwa kuwasaidia wengine wakue kuna kufanya ukumbukwe na uthaminiwe mno, hata kushirikishwa kwenye mambo mengine mengi. Hivyo usiwe mchoyo, saidia wengine ili usaidiwe zaidi. Namba 3, wape kipaumbele wafanyakazi wako. Endapo utakuwa na kampuni au kazi fulani ambayo umewaajiri watu au mtu fulani, basi hakikisha unamjali mno na kukuza kipaji chake na si kinyume chake. Hapa lazima utusue. Namba 4, sifu utendaji kazi wa watu wengine. Hakikisha haujisifii mbele za watu kwa kile ulichokifanya au kufanikiwa, bali wasifie wengine ambao wanaonyesha kupambana hata kama ni kwa kiasi kidogo kisichokuzidi wewe. Namba 5, kuwa na malengo yenye kueleweka. Msingi mkubwa wa mafanikio ni malengo, lakini malengo hayo yanapaswa kuwa na mantiki na yanayoeleweka kiasi cha kupambanuliwa vizuri na wafanyakazi wako na hata watakaotaka kukusaidia. Jipambanue katika malengo yako na uwe muwazi, na hasa kwa watu wanaokusaidia ili kufikia lengo lako. Siri ya 6, acha ukali usio na msingi. Watu wengi hudhania kwamba kuwa mkali mbele za watu ndiyo sifa ya mtu mwenye mafanikio. Kumbe sivyo ilivyo, bali unapaswa kuwa mcheshi, mwenye kuheshimu nyakati za furaha za kila mmoja anayekuzunguka bila kuharibu utendaji kazi. Zingatia hili hata kipindi unapokuwa na wafanyakazi wako, sababu tabasamu ni kiashiria cha wema machoni mwa watu. Namba 7, fahamu udhaifu wako na nguvu zako. Mtu anayetaka afanikiwe kwa lolote anapaswa kujiangalia vitu vingi, ni vitu gani anaviweza zaidi na vitu gani ambavyo vinamuingizia kipato. Ukishagundua eneo lako la uimara, hauna budi kutilia nguvu katika sehemu hilo ili kufikia malengo yako uliyojiwekea mwenyewe. Na hii ndiyo siri kubwa iliyowainua watu wengi waliofanikiwa hapo mtaani kwako. Namba 8, tumia muda wako vizuri. Wanasema kuwa mtu maskini na mtu tajiri wote wana masaa 12 ya kufanya kazi na masaa 12 ya kupumzika. Hivyo kufeli na kufaulu ni uamuzi wa jinsi kila mtu atakavyotumia muda wake. Kwa maana hiyo, iwapo utapanga jambo, hakikisha unalifanya na linatimia kwa muda sahihi bila kuharibu muda wako kwa mambo yasiyofaa au kwa mambo yasiyokuwa ndani ya ratiba yako. Namba 9, usipende kuongea sana, bali sikiliza sana. Busara kubwa huwa kwenye kusikiliza, kwa kuwa kusikiliza humfanya mtu aingize kitu kipya akilini, hata kama kikizungumzwa na mpumbavu. Lakini kuongea sana ni kukufanya utoe kilicho akilini mwako na kilicho ndani yako. Mara nyingi hakikujengi, bali kinaonyesha wewe ni mtu wa aina gani ndani yako. Na mara nyingi kuongea sana kuna kufanya udhihirishe tabia zako mbele za watu. Sikiliza kwa sana na ongea kidogo, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu alijua akakuumba una masikio mawili na mdomo mmoja. Maana yake ni kwamba usikilize sana na uongee kidogo. Namba 10, kuwa wewe daima. Watu wengine watufanye tutamani kufikia mafanikio yao, lakini si kuwa kama wao, kwa kuwa hatutaweza kuwa wao, kwa kuwa wao ni bora.
Na sisi ni sisi bora. Hivyo tujitahidi kuwa watu halisi siku zote badala ya kuwa watu kopi kwa sababu ya kukopi maisha fulani ya mtu fulani. Hatutafikia kusudi letu. Siri ya 11, kuwa na watu makini tu. Watu wanaotuzunguka wana ushawishi mkubwa sana wa maendeleo yetu. Hapo kuanzia mke uliye naye, marafiki ulionao na ndugu zako wenyewe. Hivyo uwe makini, unachagua watu kwenye akili na si kila mtu wa kumshirikisha mipango yako. Siku zote usijisaulishe kuwa adui ni yule unayecheka naye, unayeishi naye kila siku hapo karibu yako. Labda nikwambie kitu kimoja. Kwa kufanya hivi ni wazi kuwa utakuwa mtu mwenye mafanikio makubwa baadaye. Tahadhari ni kwamba wengi watu huishia kusoma bila kufanya matekelezo. Anza sasa ili wasimulie baadaye. Usisubiri fulani aanze. Anza leo. Anza mdogo mdogo. Anza na hicho ulicho nacho. Anza kufanyia kazi ulichojifunza hapa hivi, uone utakavyopiga hatua. Kwa heri.